Afadhali umekuja bwana wewe.
Vipi kwani? Kuna tatizo?
Tatizo linaweza likawepo ama lisiwepo. Wewe mwenyewe tu kama utazichanga karata zako vizuri. Haya, niambie kwanza. Wifi yangu ni yupi kati ya Pina na Minza? Na ni yupi mwenye mimba yako? Maana naona unanichanganya tu.
We dada, we hilo swala la Pina umelipata wapi? Maana hata mimi mhusika sielewi.
Huelewi nini? Wakati mimi nilikutana na huyo Pina na akanieleza kila kitu. Akaniambia kuwa yeye ni wifi yangu na ana mimba yako. Na nilipomuuliza kuhusu Minza, akasema kuwa Minza ni mwanamke wa rafiki yako Mayuki na ana mimba ya Mayuki. Haniambie, hili limekaaje? Mimba ya Minza ni yako ama ya Mayuki?
Kiukweli hili linalotokea na kusikika ni mazungaumbwe. Maana kuna wakati naona kama naota vile, lakini nikija kuamka ni uhalisia, yaani tukio limefanyika kweli. Hapo ndo napochanganyikiwa zaidi.
Kivipi? Mbona unanifunga funga? Hebu nieleze ukweli. Ni mimba ipi ya kwako kati ya Pina ama Minza? Na kwa nini mimba ya Pina uikatae?
Dada, kiukweli mimi ninachojua ni Minza ndio nimempa mimba na sio Pina.
Nimeonana na Mayuki nikamwelezea kuhusu mimba yake, lakini amekataa.
Ameikataa? Kwa nini akatae damu yake sasa? Au wewe ulimwambia kimasiara?
Yaani nilikuwa serious kabisa, lakini alichoniambia, amesema Mwashinge kwa sababu ni rafiki yake, anaogopa Mwashinge ajue, hataki kugombana naye.
Mbona mtihani sasa? Na Mwashinge yeye amesemaje?
Mwashinge sijampata kabisa. Kila nikijaribu kumpigia simu anapokea yule mwanamke wake.
Du, basi toa hiyo mimba, maana mpaka sasa hiyo mimba ina utata, na isitoshe ukija kuzaa huyo mtoto atateseka sana.
Nitoe mimba? Hapana Nika, kutoa mimba siwezi. Labda unishauri njia nyingine.
Ndugu yangu, siku hizi kwenye majambo yetu mimi na wewe hatushirikishani, si ndio?
Ndugu yangu, kwa nini unasema hivyo? Au unahisi kuna jambo lolote ambalo sijakushirikisha?
Ndio, lipo jambo unanificha mpaka sasa.
Hebu kuwa serious ndugu yangu. Ni jambo gani lilo ambalo nalijua mimi sijakushirikisha?
Si umeamua kukaa kimya sasa hivi na mwanamke wako mpya na hata kuniambia. Mbaya zaidi, huyo mwanamke sasa hivi ana mimba.
Huyu Pina sasa anazingua. Kumbe kakufuata mpaka wewe kakwambia na mimba yangu. Wakati huo katoka kwa dada yangu pia katoka kumwambia kuwa na mimba yangu.
Sasa huyo Pina anazingua nini? Na ni nani sasa?
Huyo mwanamke aliyokufuata kukwambia na ujauzito anaitwa Pina. Na mara kwa mara huwa anakujaga nyumbani kwangu. Lakini sio mwanamke wangu wala sijampa mimba.
Wewe. Wewe.
Wewe hutakiwi kuingilia hicho kisanga chao, maana hakuna ushauri mzuri kwenye mahusiano ya watu. Unaweza ukamshauri vizuri, lakini baadaye ukaonekana mbaya.
Wala mimi sijaingilia. Nilimshauri tu aitoe ile mimba. Maana Mwashinge ameikataa na Mayuki ameikataa. Na isitoshe, Mwashinge sasa hivi anaishi na mwanamke mwingine. Unafikiri angefanyaje?
Hiyo ndio shida ya kubabatiza. Yaani kutulia na mwanamume mmoja nyewe wanawake hamwezi. Mnataka kushindana na sisi wanaume.
Kosa si la kwangu, kosa ni la Minza. Yeye Minza ndio aliyobabatiza kwa Mwashinge na Mayuki. Halafu unavyosema sisi wanawake tunataka kushindana na wanaume kivipi?
Wanaume wameruhusiwa kuwa na wanawake wanne na nyinyi mnataka kuwa na wanaume wanne. Sasa matokeo yake yanatokea puani.
Basi sio wote ni tabia hizo bana.
Ah. Recho,
Mwashinge,
vipi? Umerudi lini?
mimi nimerudi juzi tu. Vipi, upo? Mbona kama una hofu sana, vipi?
Hamna.
Naongea na wewe alafu unaondoka. Inamaanisha unanidharau au bado una ugomvi na mimi?
Ah, sawa. Tutazungumza basi.
Nataka kujua umenisamehe na tutaendelea na mahusiano yetu au bado una hasira na mimi?
Sawa. Tunaendelea na mahusiano yetu.
Nini? Mbona nitisha? Nini? Wewe mbona nitisha, shida nini?
Oya mchumba. Mbona kwaje mchumba? Ah, mwanangu wewe. Mtoto mkali nini? Mtoto jicho jicho, mtoto mdo. Ah, ise. Alafu nakana wewe mwanangu sio pisi ya huku wewe. Kabisa yani. Yaani wewe kama sio hujatokea Mbwinde Sweka vijijini ndani ndani huko, ncholele huko. Ah, sio mwanangu. Ah, kweli. Kweli watembea uyaone. Sasa sikiza mwanangu. Yaani nikwambia tu ukweli yani. Ukweli kabisa. Mimi nimetoka kukuzimikia kinoma yani, kinyama ile kinoma yani. Sababu mtoto mkali yani. Mimi wangu nimekuelewa.
Sijakuelewa umemaanisha nini hapo.
Ah. Sasa wewe mwanangu unataka kuona kona kibao, wewe mtu mzima bwana, sio mtoto mdogo bwana. Mimi nimekupenda, nimekuelewa na kaniwe na wewe mama mtu, au sio? Tujenge familia yani, au sio? Yaani pika pakua, bandika bandua. Wewe unaionaje?
Mimi ni mke wa mtu.
Ehe. Hapo ndo penyewe. Yaani kwa wake za watu, yani kwa vitu vya watu, yani kwa viko vitamu kabisa, yani testa. Yaani inakuwa haina kona kona hiyo. Yaani hapo mimi ndapotaka kama wewe mke wa mtu ndio vitamu sana hivyo vitu hivyo.
Unajua nyewe vijana waga mnajitafutia matatizo. Kila binti anayekatiza mbele au jinsia ya kike huwaga mnaona ni mke sahihi sana wa kuishi naye, si ndio?
Ah. Yaani mademu wa siku hizi bwana, yani mpaka wabembeleze, waimbishe sana. Wewe sikiliza.
Yaani wewe Mayuki una tabia mbaya sana.
Tabia mbaya ipi?
Yaani wewe Mayuki ni wa kukataa mimba na angalia kuwa unajua ule ujauzito ni wa kwako.
Kwani wewe hujui kama Minza ni mwanamke wa Mwashinge na mimi na Mwashinge ni marafiki? Inakuwaje anipe mimi mimba? Wewe uone hapo kama anatufanyia ujanja. Mimi sijampa mimba.
Hiyo mimba ni ya Mwashinge na sio yangu.
Nikwambie kitu, mwanamke hawezi kukufuata akwambia na mimba yako na angali si ya kwako. Ukiona mpaka amefikia hatua ya kukufuata, 100% hiyo mimba ni ya kwako.
Mimi nilikuwa nafanya naye lakini kwa siri sana, bila kujua Mwashinge. Sasa leo akija akijua Mwashinge kama mimba nimempa mwanamke wake, wewe unadhani atanifikiriaje?
Kwani kipindi ulikuwa unafanya naye hukujua kama haya yote yatatokea? Sasa wewe endelea kukataa damu yako.
Bwana, hebu sikia, mimi nina mambo mingi ya kufanya. Hebu niache.
Wewe Lecho, unalia nini? Yaani unatoka huko kote unakuja kukaa hapa unalia. Kwani usingeingia ndani ndio ulie?
Nimepigwa vibao.
Umpigwa vibao? Nani kakupiga vibao?
Mimi hata sijui alonipiga ni nani.
Yaani umepigwa, aliokupiga hujamuona kwa sura au hujawahi kumuona hii mitaa akizunguka au imekuwaje? Hebu nielezee vizuri.
Yaani mimi nimejikuta tu napigwa vibao na mtu ambaye simuoni wala simjui.
Oa vipi, kuna nini?
Namshangaa anasema kapigwa, aliyompiga hamjui.
Amepigwa?
Kaka, mimi nimepigwa vibao.
Umepigwa?
Ndio.
Alikupiga nani wewe? Sasa hivi tumfuate sasa hivi yani twende kwake.
Mimi alonipiga hata simjui.
Sasa ni umjui kivipi yani? Kwamba ni mgeni mitaa hii au huja kumuona kokote kule?
Hapana. Mimi nilikuwa nimesimama na Mwashinge. Mwashinge kachapwa bakola. Mimi nikachapwa vibao.
Ili mbona kama limekuwa ng'anya tena hivi. Oya. Mimi ngoja niwaambie sasa. Yaani mimi kama imekuwa kama ni mikosi kwangu na pia. Yaani leo live macho tu macho yani nimeonana na jini yani hivi live nimekutana naye yani.
Jini?
Eh, jini yani.
Henyi mnanichanganya, nyinyi hata siwaelewi. Jini mara jini mara umepigwa, mbona mnanichanganya? Au mizimu ya kwenu inawanyemelea? Basi twendeni nyumbani tukatambike.
Yaani kiukweli nimekuchoka. Sasa ndio michongo gani ya kufuatiliana kila sehemu? Tunapigana fimbo kama watoto wadogo. Yaani nakimbia huko mtaani kama chizi yani.
Yaani wewe unichoke mimi? Usinichoke. Mimi hapa kwako nipo sana. Na kukupiga nitakupiga tena sana. Kila unapokuwa unakaa na wenzio au mtu yoyote yule na kujaribu kunikana, basi bakora zitaendelea.
Sasa wewe utanifanyia hivyo mpaka lini? Huoni kama unanikosesha amani ya maisha?
Nitaendelea kufanya hivi mpaka pale nitakapojifungua na kujua mwafaka mtoto wetu. Baada ya hapo nitakuacha na maisha yako. Ila kwa sasa nitafanya kile ambacho mimi najisikia kufanya.
Hivi ni kweli wewe nimekupa mimba ndotoni? Au umeamua tu kuninyanyasa kwa sababu una nguvu za ziada? Ili mradi tu unionyeshe umwamba, si ndio?
Ningekuwa nataka kuonyesha umwamba ningekuwa nishakuwa zamani sana. Toka ile siku ambayo ulikuwa unapita njiani na kubanwa na mkojo. Na kukojolea mti wangu wa kupumzikia. Hapo ndipo nilipoamua kuanza kukufuatilia wewe.
Yaani mimi kukojolea mti wako wa kupumzikia lini? Hiyo mbona mimi sikumbuki. Wewe unanilocha bwana.
Wewe huwezi kukumbuka, mpumbavu wewe.
Kwa sababu unakojoa kojoa tu kama mbwa.